Wanakwenda kucheza michuano ya kimataifa katika raundi hizi za pili. Simba anacheza na Agosto ya Angola, nataka kusema Ureno.
Primera de Agosto.
Nataka kusema Ureno jamani. Hey, Angola. Alafu Yanga anacheza na Al Hilal ya Sudan. Unaona wapi hawa wawili? Safari yao inakwenda kuiva ama huu mfupa ambao wanakwenda kukutana nao ndio tutaanza kuwapima sasa, ndio kipimo sasa nyinyi?
Kwanza mi sitaki sana pressure iwe kubwa kwao. Yaani huwe ni mpango wa timu. Lakini ikiwa timu kwamba tuna watu ambao wana uwezo wa kufanya fikra zetu zikafanikiwa. Sasa hivi Florent Ibenge akitengeneza lineup yake ya kwenda kukabiliana na Yanga, huyu Fisto hawezi kumweka pembeni kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamewafundisha, lakini anamjua uwezo wake. Hata Primera de Agosto wanafahamu kwamba tunaenda kucheza labda na Simba Dar es Salaam, lakini wana kumbukumbu mbaya ya kucheza hapa na wakapoteza dhidi ya Namungo, wakakosa nafasi ya kwenda robo finali makundi kipindi kile. Kwa hiyo wanajua kwamba tuna mziki mzito hapa. Kwenye research yao watakutana na huyu alishawahi kuwa top scorer kwenye kikosi cha kwenye ligi ya Zambia, ana experience ya michuano ya kimataifa akiwa na Zanaco. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba hatutakuwa na kitu kizito, lakini pia vile vile wao currently, licha kwamba huko nyuma washafanya vizuri, wanazidiwa na Simba kwenye perform kwenye michuano hii kwa sasa. Simba Agosto anapaswa kumtetemeka Simba, lakini sio Simba amtetemeke Agosto. Na Yanga ndio time ya kwenda kuprove ule ukubwa waliokuwa nao.
James.
Ukishakuwa mkubwa kwenye level ya nchi, unatakiwa ufuke kwenye level hii ya kimataifa. Ndio wakati wa kuprove kwa timu waliokuwa nayo, walimu waliokuwa nao, namna mazingira waliokuwa nayo bora na vile wanavyocheza. Kucheza na Al Hilal, licha ya kwamba wao Al Hilal washawa fanikiwa sana kwenda hiyo stage ambayo ndio itakuwa daraja hiyo kesho kutwa kuvuka. Wao wana nafasi ya kuweza kufanya bora zaidi mbele ya Al Hilal. Watu wanasema kwamba amekuja yule mwekezaji mpya ameweka, so wameleta hela au ameweka hela nyingi, well and good, lakini Yanga wana step kadhaa mbele yao kwa sababu ya wao kuwa na timu ambayo imekaa pamoja muda mrefu.
Turki El Sheikh.
Al Hilal ilikuwepo juzi tu hapo, umefanya reshuffle kubwa sana kuleta watu wengi wapya, mwalimu mwingine mpya, kwa hiyo kutengeneza timu yao kwa huo muda. Yanga ndo advantage yake ipo hapo kwamba yeye yuko miles kadhaa mbele ya wale ambao sasa ndio ni bora, wana watu bora, lakini hawajakaa pamoja as a team, tofauti na wao, kwa sababu Yanga usajili wake safari ulienda ku strengths baadhi ya maeneo ambayo yalionekana kuwa na mapungufu, lakini Al Hilal walifumua na kuanza upya.
James, na sikutaka kukuuliza haya maswali lakini umenileta huku, huku kuna utamu kwa watazamaji wangu nao wanataka kufahamu. Hawa Al Hilal kama unavyozungumza wewe, nikikunakiri mimi nikiambiwa nitengeneze kitabu cha mazungumzo yako title nitasema Al Hilal ni underdog wa Yanga. Hivyo ambavyo wewe mimi nimekunukuu. Al Hilal ni underdog. Unakubali hivi?
Mimi nakubaliana na wewe
Al Hilal ni underdog wa Yanga.
kwa maana ya kwamba kwa sasa kwenye level ya kusema underdog wa Yanga kwa as a team hivyo, lakini history Al Hilal amefanya vizuri kuliko Yanga kwenye hii michuano, lakini kwenye kutengeneza ile timu, kuwa na chemistry, watu kukaa pamoja kwa muda mrefu, kucheza as a team, Yanga ana step mbele ya kikosi cha Al Hilal, kwa sababu Yanga kikosi chake ambacho kilifanya vizuri msimu uliopita kimeendelea kuwepo na amejaribu ku strengths kwenye baadhi ya maeneo kama nilivyosema, lakini Al Hilal walifika kwenye hiyo hatua ambayo ndio Yanga wanataka kwenda. Ni kawaida, yani ukifika Omdurman ukiwaulizia habari ya kwenda makundi kwao ni kawaida. Waliamua kuanza moja walipomleta Ibenge na walivyowekeza, inamaanisha sasa kama timu ambayo imetengenezwa, Yanga wana step kadhaa mbele ya Al Hilal. Kwa hiyo Yanga anatakiwa kwenda kwenye mchezo akiwa anaamini kwamba mimi ni namba moja na na uwezo wa kupata matokeo. Angalia aina ya matokeo ambayo amewatoa. Walikutana na mpinzani mgumu, siwezi kusema alikuwa mwepesi St George, lakini ni aggregate, ni away goal ndio imewavusha.
Ndio imewapa nafasi.
Yeah, so wameshinda nyumbani 1-0, away walifungwa 2-1. Of which kanuni ya goli la ugenini ikawavusha. Hawakuwa kusema alikutana na mtu tukamzabana hivyo sana. Alafu then historic huko nyuma ushacheza na kina Etoile du Sahel, ushacheza na kina na club kama Al Ahly zenyewe ya moto kwenye hiyo level, ukiwa kwenye top level na hapa napo upo kwenye top level, tuonyeshe watu waone kabisa kwamba huyu ni bingwa wa Tanzania, Ni undefeated champion. Tunataka tuone sasa kwenye pitch, na ukiona hiyo advantage kwa aina ya wachezaji waliokuwa nao, wana uwezo wa kukupa matokeo.
Simba nao hawapaswi kuogopa. Simba nao Diago
Primeiro de Agosto anapaswa kumuogopa Simba, sio Simba amuogope.
ndo underdog hivyo sasa. Mimi napenda ile neno wa Simba.
Yes, Primeiro de Agosto ni underdog wa Simba. Yes, Simba ameperform vizuri kuliko yeye.
Lakini mwa tunasoma kwenye maandiko wanatisha sana.
Maandiko yapo tu, yanatakiwa kuwepo tu, lakini ukiwa Agosto sio timu mbaya, ni timu nzuri.
Wanawapa sana cheo Agosto.
Mi kwangu Arrows na Agosto nilikuwa nawaona hivi. Mi sitaki kuongea mengi sana. Agosto wakati anakufa hapa mbele ya Namungo, mimi nilikuwepo kati ya watu ambao walikuwa wanafanya yani waliofanya maandalizi ya karibu na mwalimu wa Namungo kuelekea kwenye ile mechi. Tulizijua strengths zao, tukajua madhaifu yao. Matokeo yale yakapatikana kwa mechi ya kwanza, lakini mechi ya pili Agosto walishinda. Lakini walikuwa ni watu ambao wako kwanza ile Angola kiuchumi wako vizuri, wana uwezo wa kusajili watu wengi sana hivi. Na kuna faida nyingine watu hawajui kwa Simba. Kuna mshambuliaji wao mmoja anaitwa Zin. Ile mechi ya kwanza akicheza na Lady Arrows kule, yeye ndo alifunga goli ambalo walishinda 1-0 kule. Mechi ya pili jana hakuwepo wakati wanatoa sare ya 1-1 na AEK Athens imemchukua kwa mkopo mpaka Januari wanaweza wakamsign direct. Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine ambayo Simba
Kwamba yule mbabe wao hayupo.
wanakutana naye. Kulikuwa na Samba de Carlos kwenye ule kipindi midfield mmoja saizi hayupo. Kuna striker wake striker mmoja yeye alikuwa na rasta kahamia ligi ya Misri, na wenyewe ni kama walifumua ile timu na wakaanza kuitengeneza tena.
Waliuza walifumua. Okay.
Kwa Simba ambayo ina baadhi ya wachezaji ambao wapo toka kipindi kile, wapo watu ambao wamefanya vizuri mwaka jana, tumeona wametolewa na Orlando Pirates, lakini angalia aina penalty shootout baada ya 1-1 hapa na moja na 1-0 hapa na 1-0 kule. Unaona kabisa Simba iko step ahead mbele ya Primeiro de Agosto. Primeiro de Agosto anatafuta kwenda kwenye hiyo hatua ambayo Simba ameshaifika kwenye miaka ya karibuni. Kwa hiyo kule kuna alama ya Simba, lakini Primeiro de Agosto inabidi uanze kufikiria tena. Kwa hiyo Simba hapaswi kuwa mnyonge mbele ya Primeiro de Agosto. Even Yanga kwa Al Hilal hapaswi kuwa mnyonge, na uwezo wa kwenda kufanya vizuri zaidi ya hizo.
Safari matokeo yanapatikana popote pale. Kama Simba hawakumuogopa Big Bullet Malawi wakapata ushindi, basi kule Angola pia inawezekana. Na Yanga anaanzia nyumbani hapa.
Kwa mechi ya Angola tahadhari inatakiwa kuwa kubwa. Yes, kwa sababu unacheza away na yeye anaamini kwamba kule kwake kunawezekana kukawa kunatafutwa matokeo ya namna zote, akaamua kujitoa licha ya kwamba on record hawaonekani kufanya vizuri sana Primeiro de Agosto wakiwa nyumbani, away ndio wabaya sana. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo hiyo advantage ya wao kufanyaje kuwa hivyo na ukaweza kupata. Na unaona bwana, timu yenyewe yote yenye msuli wa kifedha unajua kabisa kwamba unapoenda kucheza nao unapaswa na wewe kwanza kwenda kujiandaa, kwa sababu msuli wa kifedha unasababisha uwe na group ya watu wengi ambao wako kwenye level ya kutoa, na maanisha quality, lakini vile vile kwenye hizo hatua zote ambazo unakuwa unazifanya au unazipitia unatamani kuprove kitu fulani, na wale wanakuwa motivated, wanakuwa pushed back na namna kile ambacho kinafanywa na Petro de Luanda ambao walifika semi final last year wakimuondoa Mamelodi Sundowns kama unakumbuka. Walianza na wenyewe wamepita, wako hatua ya pili baada ya kuwa walishinda mechi na Bull wale wa Mozambiki. Kwa kuna kitu ambacho unakiona kwenye battle ya wale kuwa motivated kutaka kufanya vizuri kama walivyofanya Petro de Luanda, lakini vile vile unaona wamekutana na Simba sasa. Simba ni wakati wa kuonesha ile consistency ambayo walikuwa nayo kwenye nyakati zile wakifanya vizuri Champions League, lakini na hata CAF Confederation Cup kwa mwaka jana baada ya kutolewa Champions League.
Nikushukuru James.
Asante.
Nimemaliza mimi, sina lingine tena.
Asante sana.
Anaitwa James Samuel, anaitwa Lata Abdulaziz. Nazo habari nyingi sana njema kwako wewe. Nikianza na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania. Hawa ndio wanakupa ulinzi uliotukuka. Nenda sehemu yoyote ukiona bodyguard wa K4S Security umelindwa baba. Lakini habari nzuri kutoka kwa Josen Traders, mabingwa hawa wa kuuza vifaa vya ujenzi, mabati, rangi, nondo, mbao. Nenda pale Buguruni Chama watakuhudumia. Wana huduma nzuri pia ya kukuruhusu wewe uweze kuwekeza pesa kidogo kidogo kwenye akaunti ya Josen Traders, akaunti ya kampuni. Unaweka pale 10,000, 20,000, siku unataka mbao za 30,000 basi unaweka pale. Ikifika pesa yako imekamilika, unaenda unachukua. Mambo ndio rahisi kiasi hicho kwa Josen. Kadhalika tunadhaminiwa na Mapembelo Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Pia sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na Robi Sportswear, mabingwa kuuza viatu vikali, raba, wale za ngozi, socks na vitu Kadha wa kadha. Tunadhaminiwa pia na Top Store, wauzaji wazuri wa manukato, perfume na manukato yote mazuri yanapatikana kwa Top Store. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Mimi Alwatan navalishwa bwana na boss Kalewa. Habari njema za bosi kwamba amekwisha lewa. Wewe tu unashindwaje kwenda kuchukua vitu pale? Jeans 18,000, t-shirt kwa shilingi 10,000 pale Ubungo Riverside, pale Ubungo njia panda chuo na maduka mengine ya Boss Kalewa. Asha Kabuga, Le Grand Madam yupo nyuma ya kamera. Kwa heri.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.